Yesu asifiwe.
Amen.
Kiwa ni vyema utanipungia mkono wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bangina bali morali na Mungu salimu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki na watende wema. Nataka nisungumze kwa dakika chache ili waimbaji wakanene nasi katika jioni hii. Nashukuru Mungu kwa sababu ya uhai. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ushindi. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali ametupa. Bwana amekuwa mwaminifu kwenye maisha yetu. Mungu ametukirimia upendo na amani. Ningependa nishiriki neno la Bwana kwa muda mchache. Mungu atakuwa mwaminifu na Mungu atatenda ishara na miujiza kwenye maisha yako. Nataka nizungumzie kitabu cha Yohana 11 mstari wa 38. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi: Yesu kwa mara nyingine akiwa amefadhaika sana, akafika penye kaburi. Hilo kaburi lilikuwa pango ambalo jiwe lilikuwa limewekwa kwenye ingilio lake. Yesu akasema, liondoeni hilo jiwe. Martha ndugu yake aliyekuwa amekufa akasema, lakini Bwana, wakati huu atakuwa amenuka, kwani amekwisha kuwa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, sikukuambia kwamba kama ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Kwa hiyo wakaliondoa jiwe lile kutoka kaburini. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa wanisikia. Ninajua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini nimesema haya kwa ajili umati huu uliosimama hapa, ili wapate kuamini ya kuwa wewe umenituma. Baada ya kusema haya, Yesu akapaza sauti akaita, Lazaro, njoo huku. Yule aliyekuwa amekufa akatoka.